Ladies and gentlemen, I've been the greatest fan wa Apostle James Ng'ang'a wa Neno Evangelism Church. But after watching this video,
Pastor, nimefungiwa nyumba one week now.
Kwenda polisi hapo. Enda polisi. Polisi ya kwenyu ni wapi?
Ninaishi Njenga.
Eh?
Njenga.
Sasa umefungua polisi, umekuja hapa kutafuta pesa.
Ah,
Hapa ni kwa maombi. Kama ni mambo ya maombi sawa, pesa enda kwa government, enda kwa Sakaja. Yako.
It broke my heart kwa sababu msee yoyote yule, in case of anything, they always learn to church, they always learn to where they can get help. But kuambia mama kama huyu like go enda utafute pesa kwa serikali, mimi si police, mimi si serikali, kama ukuji maombi, manze, it was not good. Apostle Ng'ang'a, it was not good. Kanisa iko hapo. Kuna mtu maybe alikuwa kwa hiyo kanisa mwenye angesaidia mama. Kuna mtu maybe hata angesema mwenye ako, kama unasimamanga hapo mbele unaitisha dhau dhau na watu wanakuletea. No one is special. But someone like this woman anasema alifungiwa nyumba. With this economy manze, things are not okay. So many people are going into depression. And when someone thinks like I'm going to church so that I can get help, uambiwe kitu kama hii, uende ukatafute hizo housing and all that, manze, it was not good to me. Hapo Pastor Ng'ang'a aliniangusha chini sana, because even if you read in the Bible, the reason why God fed the 5,000, it is because they had nothing. Now we I don't understand, but nowadays we feed, it is 5,000 people feeding one, but that one is not willing to stand with another one. To me, as a Christian, as a believer, manze, this was not good. Call me Solomubaite.